Ogopa makumi elfu ya watu waliojipanga juu yangu.
Na mbele ya mtumishi wake kumshukuru kwa sababu ya nafasi niliyoipata kuanzia siku ile ya Jumapili mpaka siku ya Ijumaa na leo kuhitimisha. Jina la Bwana libarikiwe. Ukweli ni kwamba tumejifunza mengi kwa habari ya utendakazi. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nikuambie, mama alitangaza hii ni mlima wa moto mpya. Sema na mimi, mlima wa moto mpya. Kwa hiyo lazima utendaji wetu uwe tofauti, bidii yetu iwe tofauti, tabia yetu ya kiroho pia iwe ya tofauti. Bwana Yesu apewe sifa. Tumeona mambo mengi yamepita siku ya leo. Kwaya zimeimba nyimbo nyingi nzuri kutuhimiza kuhusu kumtumikia Bwana. Nami nisimame juu ya maneno haya ambayo mtumishi wa Mungu naye amesema kwa dakika chache, hata kama ni dakika 15. Bwana Yesu apewe sifa. Tuko katika nyakati za mwisho. Shetani hali akijua muda wake umeisha, anafanya kazi kwa nguvu kubwa, na hakuna budi, hakuna namna. Kanisa nalo lazima lijiandae kumalizia hicho kipindi cha kumtumikia Mungu kwa mbinu zinazokwenda na wakati huu. Jina la Bwana libarikiwe. Tumejifunza eneo kubwa kanisani, sisi ni watendakazi. Sema watendakazi. Na Mungu ametuweka hapa kwa ajili ya kumuletea yeye mavuno na sio kitu kingine. Bwana anataka nyumba yake ijae watu. Bwana Yesu apewe sifa. Tunamwona Ibrahim wakati Rutu na mali na kila kitu kimetekwa, akawaita vijana, akawavika silaha, akawapa ujuzi namna kuwarudisha waliotekwa nyumbani mwa Bwana, na tunaona alifanikiwa. Tumekuwa na wiki nzima chini ya mbeba maono kutufundisha mbinu mbalimbali za kuendelea kumletea Bwana matunda. Jina la Bwana libarikiwe. Nimshukuru mama kwa namna alivyokuwa mbele katika darasa hili. Asante kwa wachungaji, wasaidizi na wazee, mashemasi na wakuu wa idara na washirika wote ambao hawakuchoka kwa wiki nzima kuwekwa kwenye darasa hili. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini leo nihitimishe tu kwa maneno machache tu kwamba tunapojifunza jambo lolote, mwisho wake lazima tufanye kazi. Bwana Yesu asifiwe. Naomba ufungue na mimi katika ile Marko 16, ile 16 mstari ule wa 15 mpaka 19, 18, alafu tutasoma tena 19 na 20, tunasoma mara mbili. Biblia inasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Bwana Yesu apewe sifa. Hilo lilikuwa ni agizo la mlimani, na askofu alituambia ndio lilikuwa agizo kuu katika maagizo ambayo Yesu ametoa. Hilo lilikuwa agizo kuu. Lazima tuondoke, twende tukamzalie Bwana matunda, twende tukahubiri watu. Na tuliona namna mbalimbali tulizojifunza. Sio lazima ujue mistari, sio lazima ubingwa kujua Mathayo mpaka Ufunuo, lakini tunaenda kuona Yohana aliwaambia wale wanafunzi wake, tazama mwana kondoo. Biblia inasema alipomaliza kusema tazama, wawili kati ya wanafunzi wake wakamfuata Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Na wale waliporudi, mmoja ni ndugu yake Simon. Alipokuwa njiani akaenda kumwambia Simon Petro, tumemwona Yesu. Lakini tunamwona kwa Filipo, Yesu alipomuita akaenda kwa Nathanieli akamwambia tumemwona Yesu. Ukisoma ile sura unaenda kukuta kuna maongezeko ya watu wengi kwa sababu tu ya kusema tumemwona Yesu. Hawakusoma mstari wowote, hawakufunga siku 7 kavu. Wengine wanapozungumza habari ya uinjilisti, anajua ni lazima uende milimani ukakae miezi 6, miezi 5 kutafuta upako. Ni neema ile ile unaitumia kwenye vikoba, kwamba pale watu wanakopesha hela, lakini panahitaji kwenda kikundi cha watu 5. Ukiwa na moyo ule ule kumzalia Bwana matunda unaweza. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema Bwana Yesu apewe sifa. Lakini hayo tumejifunza mengi. Leo tumalizie mstari wa 20. Anasema ukianza wa 9, basi Bwana Yesu baada ya kusema hayo, kusema nao, akachukuliwa juu mbinguni, Akaketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Mstari wa 20. Na wale walitoka, wale aliozungumza nao walitoka wakahubiri kote kote. Bwana akatenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nazo. Jina la Bwana libarikiwe. Tumeona mafundisho mengi ambayo tumejifunza wiki hii kupitia kinywa cha mbeba maono, lakini pia kupitia mchungaji mwakilishi ambaye nilisimama kwa niaba ya askofu. Tumejifunza mbinu nyingi, lakini hazitatusaidia. Lazima baada ya mafunzo twende mitaani, twende tukawaite watu, tukawaambia watu wenye shida, watu wanaohangaika. Tumeona ushuhuda hapa wa mzee anaonyesha namna Mungu alivyomsaidia. Unajua watu wenye matatizo wako wangapi majumbani, lakini hawajafikiwa. Watu leo hawahangaiki na maisha ya watu wengine. Tuwe na huruma kumzidi hata yule tajiri asiyemcha Mungu. Pamoja yuko jehanamu, pamoja moto unamwakia, bado aliyokumbuka ndugu watano walioko duniani. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Twende mitaa yote tukawaambie watu kuna msaada Mlima wa Moto. Tukawaambia watu kuna kusamehewa dhambi Mlima wa Moto. Tukawaambia watu kuna kuinuliwa Mlima wa Moto. Jina la Bwana libarikiwe. Tumeona shuhuda wiki iliyopita, watu wanatoka Arusha. Fikiria amelipa gharama kiasi gani, lakini na yeye alisikia, sio kwamba ameota. Kuna mahali kuna madhabahu inaleta miujiza, hakuota. Kuna watu walikwenda
juu yangu.
Naitwa Leila Lazaro, naishi mkoa wa Arusha. Namshukuru Mungu, nilikuwa na rafiki yangu anaitwa Brenda, aliniambia twende Mlima wa Moto utapata uponyaji. Brenda, naomba usimame.
Du.
Napata ajali ya mguu.
Pole.
Nilipomhadithia rafiki yangu akaniambia twende Mlima wa Moto kuna uponyaji. Nilifika Jumapili iliyopita. Nilipofika hapa nikapata huduma ya ubatizo, nikabatizwa na kuokoka.
Amen. Asante.
Baadaye nikarudi nyumbani. Niliporudi nyumbani nikashangaa naumwa mguu vibaya mno. Mguu huwa. Leo nimefika tena hapa, nimefanyiwa maombi, namshukuru Mungu. Nilikuwa nahisi kama vichomi vinanichoma kwenye mguu, lakini baada ya kufanyiwa maombi kidogo nasema asante Mungu, na nazidi nikiendelea kuja Mlima wa Moto nitapata uponyaji wa maisha yangu zaidi na zaidi.
Amen. Mguu sasa hivi umepona, unasikia vichomi havipo.
Nimepona, lakini Mama Rwakatare akiniwekea mkono nitapona zaidi na zaidi, na sitapata tena ajali katika maisha yangu. Ndio itakuwa mwisho kupata ajali na mateso katika maisha yangu.
Amina. Bwana apewe sifa. Elekeza mkono mahali hapa.
Kwa jina la Yesu, kila vifungo vilivyokufunga havitakaa kwa jina la Yesu. Wewe chini toka kwa jina la Yesu, achia kwa
Tunaachilia operation.
jina la Yesu.
Kuna vitu vibaya wamekuwekea, wengine wamekulisha.
Ndio leo tumeiharibu kwa jina la Yesu, afunguliwe huru kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Amen. Simama leo. Wakati huu basi naomba tumpigie makofi mengi askofu wetu. Asante. Yule mwanamke mwenye kutokwa damu miaka 12, Biblia inasema alisikia. Hawezi kusikia kama hakuna anayesema. Shida leo watu wengi tumevaa Ukristo, hatutaki kuwa watendakazi. Mtu akishaokoka wiki zake mbili tatu ameshakuwa bosi, wa mwisho kuingia, wa kwanza kutoka. Ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku ya kwanza. Haiwezekani. Biblia inasema mti usiozaa matunda utakatwa. Kuna changamoto nyingi tunapitia ni kwa sababu tumekataa agizo kuu, na agizo kuu ni kwamba tuwaambie watu kwamba kwa Yesu kuna msamaha, kwa Yesu kuna uzima, kwa Yesu kuna wokovu. Watu wawili wanaonielewa waseme amen. Na unajua tunapata changamoto nyingi za utumishi kama hatutumiki. Madaktari wanatuambia kama hufanyi mazoezi mwili utakuletea shida, lazima ukimbie, lazima unafanya kitu. Na mwili wa roho vile vile, kama hufanyi jambo lolote ndio rahisi kukwazika. Ndio unakuta mtu mkubwa Na akili zako timamu, una historia ya miaka 20 ya kuokoka, lakini kitu kidogo tu unarudi nyuma. Kitu kidogo tu. Yaani wakati mwingine nacheka mpaka natamani kutapika. Yaani mtu unamwamini kabisa, huyu ni mtu wa Mungu, anaimba, anaomba, anaongoza mambo mbalimbali, lakini akikanyagwa tu kidogo, mimi naamua kubaki nyumbani. Huu ni utoto.